السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, na huko kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala akakufanya ndiyo alama ya mapenzi yetu sisi kumpenda yeye Allah subhanahu wa ta'ala, bali ndiyo alama ya yeye Allah subhanahu wa ta'ala kutupenda sisi, kama alivyosema katika suratu Ali Imran, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sema e Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, mkiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukum Allah, atakupendeni nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni alama ya mapenzi yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile ni alama ya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala anasema, za'ama qaumun annahum yuhibbuna Allah, walidai watu, kuna watu walidai kwamba wao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Fabtalahum Allah bihadhihi al-aya, Allah subhanahu wa ta'ala akawatahini watu hao kwa aya hii, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, sema ya Muhammad, mkiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala basi mfuateni mimi, yuhibbukum Allah, atakupendeni nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna watu walijitokeza wakadai kwamba wao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawatahini kwa aya hii, kama kweli nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala basi hebu mfuateni mtume wake, mfuateni Muhammad. Kwa hii ni mtihani kwa kila anayedai mapenzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mapenzi yake yataonekana yeye kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi hatuwezi kudai kwamba tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala na hali ya kuwa hatumfuati Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hilo pia ni alama ya kwamba sisi hatupendwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Alama ya mapenzi kwamba Allah atupende ni kumfuata mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa sisi tunatakiwa Ili kuyapata hayo mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiigizo kwetu sisi, kiigizo cha mambo ya kiibada, kiigizo cha mambo ya kimaisha, miamala. Yote hayo sisi tunatakiwa tuige kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika mna nyinyi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiigizo chema. Anayetaka kuiga basi aige kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake kuna mambo aliyafanya na kuna mambo mengine hakuyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha uhai wake. Katika hayo aliyoyafanya kuna yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya kwa mujarrad wa sheria, kulikufanya kwake kwamba hayo ni mambo ya kisheria. Na hivyo hivyo kuna katika aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya kwa mujarrad wa maumbile, ni mambo tu ya kimaumbile, sio sheria. Hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake kuna mambo aliyaacha, hakuyafanya mambo hayo. Kuna aliyoyaacha kwa mujarrad wa sheria, na hivyo hivyo kuna aliyoyaacha kwa mujarrad wa kimaumbile, si sheria. Sasa tukiyatizama yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya kwa mujarradi wa sheria, ule kufanya kwake ni kwa mujarradi wa sheria. Wanasema wanawachuoni, wa huwa alladhi fa'ala li ajli at-ta'assi wat-tashri'i, hayo ni yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya kwa ajili ya kuigwa na kuweka sheria, kama hayo ni mambo ya kisheria, kaafali salati, kama vile vitendo vya swala, vitendo vya hija. Haya yote Mtume salama aliyafanya, kuyafanya kwake ni mujaddad wa kisheria, si maumbile, ni sheria. Hayo yote sisi tutakuwa tumuige yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikiswali, kwa kuwa swala ni jambo la kisheria. Kadhalika ibada ya hija, Mtume salama alisema hivyo, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu za hija. Kwa kuwa haya ni mambo ya kisheria, sisi tutakuwa tuige kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atakayefanya kwa mujarradi wa maoni yake na akili zake, basi ibada yake haisihi, lazima afanye kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika pia Mtume salama katika aliyoyafanya katika uhai wake, kuna aliyoyafanya kwa mujarradi wa kimaumbile, si sheria, ni mambo ya kimaumbile, hata watu wengine wanafanya. Na wanawachuoni wanasema katika hili ni yale ambayo alfi'lu alladhi taktadhihi aljibilla, yale mambo ambayo yanahukumiliwa na maumbile albasharia, yale maumbile ya kibinadamu, kalqiyami, kama vile kusimama, kukaa, kula, kutembea, ni mambo ya kimaumbile, hata mtu mwingine anafanya. Sasa hakuna mtu akatokea akasema kwamba mimi namfuata Mtume salama kwa kutembea au kwa kula. Huku hakuna kufuatwa Mtume sana, kwa ni mambo ya kimaumbile, hata mtu mwingine anafanya, kulala, kuamka. Haya Mtume salama aliyafanya kwa mujarradi wa kimaumbile, hakuna kuabudiwa Allah katika mambo hayo, labda litaallaki na jambo jingine. Unatembea, unaenda msikitini, umekaa, lakini itikafu, labda hivyo, lakini mujarrad wa kutembea tu ni mambo ya kimaumbile Mtume salama ameyafanya. Kadhalika pia wanawachuoni wanasema katika haya ambayo ameyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna yale ambayo ameyafanya yanahitamili kuwa ni mambo ya kisheria, na hivyo hivyo yanahitamili kuwa ni mambo ya kimaumbile. Na qaida dhabit katika haya, an takuna aljibillatu albashariyatu Taktadhihi bitabi'atiha, ni kuwa yale maumbile ya kibinadamu yanahukumilia hayo kimaumbile tu, maumbile ya kibinadamu yanahukumilia jambo hilo. Walakinahu waqa'a muta'alliqan biibada, lakini jambo hilo limetokea hali ya kuwa lenye kufungamana na ibada. Kwa nini? Kwa kuwa jambo hilo Mtume salama amelifanya kipindi anafanya ibada, ni jambo la kimaumbile, lakini amelifanya kipindi anafanya ibada. Karukubi fil haji, kama vile kupanda katika ibada ya hija. Mtume salama alipanda ngamia kipindi anafanya ibada ya hija. Kupanda ni jambo la kimaumbile, na wakati mwingine Mtume salama anapanda ngamia katika isiyokuwa ibada, safari tu zingine anampanda ngamia, lakini hapa pia alimpanda ngamia katika ibada. Kwa hili linaweza likahitamili likawa ni jambo la kisheria na vile vile likawa ni jambo la kimaumbile, na hivyo hivyo mambo mengine. Mtume salama alipoingia Maka alitumia njia fulani, njia al-kadha, ni mambo ya kimaumbile. Au Mtume salama alivyokuwa akifanya katika swala za Eid, akienda katika viwanja vya Eid atapita njia fulani, akirudi atapita njia nyingine. Kutembea ni mambo ya kimaumbile, lakini kwa kuwa amelifanya kwa kutaalaka na ibada fulani, kwa huenda likaitamili likawa ni jambo la kimaumbile au ni jambo la kisheria. Hayo ni katika yale ambayo Mtume salama aliyafanya katika uhai wake, na kuna yale ambayo Mtume salama aliyaacha. Pia katika aliyoyaacha kuna yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyaacha kwake ni kwa mujarrad wa sheria. Sheria imehukumilia hivyo, kama vile kuvaa hariri, kuvaa dhahabu. Mtume salama aliacha kuvaa hariri, aliacha kuvaa dhahabu, si nguo wala pete za dhahabu, aliacha kwa kuwa ni jambo la kisheria, na mwenye kuyafanya hayo atakuwa amelifanya jambo la haramu, kwa kuwa kuacha kwake Mtume salama hapa ni kisheria. Na kuna mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam kule kuyaacha kwake aliacha kwa mujarrad wa kimaumbile, si sheria, ni maumbile tu, jambo amelichukia, kama vile kula adhabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliletewa nyama katika sahani ale. Mtume salama kabla ya kula, kuna mtu akasema, hebu mwambieni Mtume salama anachokula ni nini kabla hajakula, mkhabarisheni. Akaambiwa ya kwamba Mtume salama huyu ni dhabu. Mtume salama akaacha kula. Akaulizwa Mtume salama, aharamu dhabu, je, dhabu ni haramu? Mtume salama akasema la, si haramu, walakin lam yakun bi ardi qaumi, lakini huyu mnyama hakuwepo katika ardhi ya watu wangu, watu wa Makka. Kwa hiyo faajiduni aafuhu, najikuta namchukia, namuona kinyaa, lakini si haramu. Dhabu ni kenge wale wa majangwani, hupatikana sana majangwani, wanaotofauti na hawa kenge wa humu mitaani mwetu. Sasa Mtume salama hili aliliacha kwa sababu ya kimaumbile, na Khalid ibn al-Walid alikula mbele ya Mtume salama na Mtume akamkiri hilo. Sasa haya ni katika mambo ya halali, yale ambayo Mtume salama kuyaacha kwake ni kwa mujarradi wa maumbile tu, basi atakayefanya hayo amefanya jambo la halali, kwa kuwa kuacha kwake si kwamba ni haramu kisheria, ni jambo la kimaumbile. Mtume salama alichukia kimaumbile yake. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukirudi katika kuelezea yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha mambo hayo kuyafanya katika uhai wake. Tumesema kuna yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha kuyafanya kwa mujaddadi wa sheria, kama vile kuvaa hariri, kuvaa dhahabu. Kuacha kwake hapa ni kwa mujaddadi wa kisheria. Na vile vile kuna yale ambayo aliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujaddadi wa maumbile, kuyachukia tu mambo hayo. Sasa yale ambayo Mtume salama aliacha kwa mujaddadi wa sheria, wanawachuoni wanataja pia yale ambayo Uwezo wa kuyafanya Mtume salama alikuwa nao, alafu haja ya kuyafanya ipo na hakuna kizuizi kilichomzuia kuyafanya mambo hayo, lakini Mtume salama jambo hilo hakulifanya. Atakaye kuja kufanya jambo kama hili baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ataambiwa amefanya bid'a, amefanya uzushi, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana uwezo wa kulifanya jambo hilo na haja ya kulifanya jambo hilo ipo na hakuna kizuizi kilichomzuia, lakini pamoja na hayo yote hakulifanya jambo hilo. Kama vile adhana katika swala za Eid, adhana viwanjani. Mtume salama alikuwa anaweza kumwamrisha Bilal aadhini katika viwanja vya Eid, kisha wakimu pale swala iswaliwe, kisha ndiyo hutuba ya Eid ije. Hayo yote alikuwa anaweza kuyafanya na haja ipo, kwa kuwa ni kuwaita watu kama zilivyokuwa swala zingine. Alafu hakuna kizuizi kwamba kulikuwa kuna kizuizi kikasababisha Mtume salama asiliamrishe hilo. Kwa hiyo kule kuacha kwake Mtume salama jambo hili, atakayekuja kulifanya jambo hili baada ya kuondoka Mtume salama ataambiwa amefanya uzushi, amefanya bid'a. Leo hii akatokea mtu anaadhini katika viwanja vya Eid kisha pakakimiwa pale, ataambiwa amefanya uzushi, kwa kuwa Mtume salama alikuwa anaweza kulifanya jambo hilo na haja ilikuwepo na hakuna kizuizi kilichomzuia. Kadhalika pia adhana katika swala za jeneza, Mtume salama alikuwa akiwaswalia maiti pasi na adhana, pasi na iqama, lakini ile pia ni swala na haja ya kuadhini na kukimu ipo, kuwaita watu, alafu kizuizi hakuna kilichomzuia, lakini pamoja na hivyo hakufanya jambo hili. Atakaye kuja kufanya jambo kama hili baada ya kuondoka Mtume salama ataambiwa amefanya bid'a, amefanya uzushi. Na katika hili sasa linaingia hili ambalo tupo ndani yake, sala la kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika uhai wake Mtume salama jambo hili aliweza yeye kulifanya, alikuwa anaweza yeye mwenyewe kusherehekea mazazi yake kama wanavyofanya watu wa leo, na haja ilikuwepo kwa kuwa ni kusherehekea mazazi, yakazaliwa, haja ipo, alafu vile vile kizuizi hakuna kilichomzuia, lakini pamoja na hayo hakufanya Mtume salama wala masahaba zake. Wanachuoni wanasema atakayekuja kufanya jambo kama hili baada ya kuondoka Mtume atakuwa amefanya bid'a, amefanya uzushi, kwa kuwa yeye mwenyewe Mtume salama alikuwa anaweza kulifanya jambo hili, alafu ile haja pia ipo, lakini pamoja na uwepo wa haja na hakuna kizuizi, kama pengine kulikuwa kuna kizuizi, ngoma hakuna, ngozi hakuna, au hawawezi kutunga kasida, walikuwa wanaweza, wao ni Waarabu na ni wafasaha katika lugha. Pamoja na hayo Mtume salama hakulifanya hili. Yule atakayekuja kufanya jambo kama hili baada ya kuondoka Mtume salama atakuwa amefanya bid'a, amefanya uzushi. Kadhalika katika yale aliyoyaacha Mtume salama, kuna ambayo ameyaacha kwa kizuizi kilichokuwepo, kizuizi fulani ambacho kipo, kama vile swala ya tarawih kuswaliwa msikitini kwa jamaa katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume salama alisali swala ya tarawih msikitini kwake, aliwaswalisha watu, ima ni siku mbili au ni siku tatu. Alitoka siku ya kwanza akawaswalisha watu, kisha kesho yake wakaongezeka watu. Walikuwa wanapeana taarifa kwamba Mtume salama anaswalisha msikitini tarawih. Kesho yake wakaongezeka na kesho yake wakaongezeka zaidi. Mtume salama akahofia hii swala ya tarawih isije ikafaradhishwa ikawa ni jambo la lazima. Siku ya tatu au siku ya nne hakutoka. Alipokuja msikitini akawaambia, niliwaona jana mlikuwa mkiswali, lakini mimi sikutoka nikihofia kwamba isije swala ya tarawih ikafaradhishwa. Kwa kuacha kwake ni kutokana na kizuizi kilichopo, alihofia isije ikafaradhishwa. Sasa atakayekuja kulifanya jambo hili baada ya kuondoka Mtume salama hataambiwa amefanya bid'a, kama alivyofanya Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu katika utawala wake, akawakusanya watu nyuma ya imamu mmoja. Maana tangia kipindi cha Mtume salama tarawehe ikawa inaswaliwa msikitini vikundi vikundi, wawili, Watu watatu, huyu anasali peke yake, hivyo mpaka Mtume kafariki, mpaka utawala Abu Bakar. Umar radhiallahu anhu akaja akairudisha katika asli, kwa kuwa Mtume alifanya hivyo na kile alichokihofia Mtume salama hakipo tena. Mtume salama alihofia swala ya tarawih isije ikafaradhishwa. Sasa baada ya kufa Mtume haiwezi kufaradhishwa kwa kuwa wahi umekatika, kile kizuizi kimeondoka. Umar ibn Khattab akairejesha hii. Sasa atakayefanya jambo kama hili haambiwi kwamba amefanya uzushi. Na hivyo hivyo jambo la kukusanya Qur'ani katika uhai wa Mtume salama, Qur'ani ilikuwa haijakusanywa katika msahafu mmoja kama ilivyo leo. Kwa nini? Kutokana na kizuizi kilichopo, wahi bado umeteremka, Qur'ani haijatimia, kila siku zinashuka aya mpya. Utakusanya vipi msahafu mmoja? Na kuna aya zinafutwa zinakuja zingine. Hilo likawa gumu kukusanya msahafu mmoja katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa kuna aya zingine zilikuwa zinafutwa. Suratul Ahzab inasemwa ilikuwa ina urefu kama wa Suratul Baqara, lakini kutokana na aya kufutwa ikabakia kama ilivyo leo. Sasa hili lilishindikana katika uhai wa Mtume salama, lakini baada ya kufariki Mtume salama wahi umekatika. Kwa hiyo kile kilichohofiwa katika uhai wa Mtume salama, pia kuchanganyika maneno ya Mtume salama na Qur'ani ni katika vitu vilivyohofiwa. Hili kama limeondoka katika zama za Uthman ibn Affan, Qur'ani ikakusanywa katika msahafu mmoja. Atakayefanya hili baada ya kuondoka Mtume haambiwi afanye uzushi. Hivyo hivyo tadhiminu alhadith, kuandikwa maneno ya Mtume salama katika kipindi cha uhai wa Mtume salama kulikuwa kuna kizuizi kilichozuia kufanya jambo hilo, lakini baada ya Mtume salama kuondoka hadithi zikaja kuandikwa katika zama za Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo haya ambayo yamekuja kufanywa baada ya Mtume salama kuondoka, yale ambayo yeye Mtume salama katika uhai wake hakuyafanya kwa sababu ya kizuizi fulani, atakayekuja kuyafanya hayo hatuambiwi kwamba huyo amefanya uzushi, kwa kuwa Mtume salama kutokuyafanya kwake kulikuwa kuna kizuizi kimemzuia. Lakini yale ambayo yeye mwenyewe Mtume salama aliyaacha hakuna kizuizi, alafu haja ya kuyafanya ipo, lakini hakuyafanya mambo hayo. Atakayeyafanya mambo hayo na anasema amefanya bid'a, amefanya uzushi. Na sisi tupo katika kipindi cha Rabiul Awwal, mfunguo 6, mwezi ambao wale wanaosherehekea mazazi ya Mtume salama ndiyo mwezi wao na maandalizi yameanza. Sasa katika kutaka kuijua tafsiri fupi na taarifu fupi ya bid'a na uzushi ni nini, ni lile ambalo Mtume salama yeye aliliacha katika uhai wake, hali ya kuwa uwezo wa kulifanya anao na haja ya kulifanya jambo hilo ipo na hakuna kizuizi kilichomzuia. Kama hili jambo la mazazi, Mtume salama alikuwa anaweza kufanya hivyo kwa kuwa amezaliwa, kama kusherehekea alikuwa afanye hivyo, bali masahaba zake walikuja baada yake. Na hasa ukizingatia baada ya masahaba kwamba kuna watu waliingia katika Uislamu, watu wapya, watu ambao katika miji yao huko kulikuwa kuna sherehe wanazisherehekea, sherehe za wafalme wao, kuzaliwa kwa watawala wao. Sasa kama hili lingekuwa ni jambo linafaa, pia masahaba wangelifanya katika kipindi hiki baada ya Mtume salama kuondoka, wangelifanya masahaba kwa kuzingatia kwamba mbona kuna baadhi ya miji huko wanasherehekea tarehe za kuzaliwa watawala wao, lakini hawakulifanya hilo kwa kujengea msingi ya kwamba Mtume salama alikuwa anaweza kulifanya jambo hili katika uhai wake, alafu kizuizi hakuna na haja ipo ya kulifanya, lakini pamoja na hayo hakulifanya Mtume salama. Atakayekuja kufanya jambo hili amefanya bid'a, amefanya uzushi. Kwa hiyo saa zangu ni kwamba sisi tutakiwa tujifunge na yale mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kipimo cha mapenzi yetu kwake, na mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi ni kumfuata huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni Waambie Muhammad, mkiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala nifuateni mimi, yuhibbukumullahu, atakupendeni Allah subhanahu wa ta'ala. Sitakuwa tumfuate Mtume salama katika yale aliyoyafanya na yale aliyoyaacha. Kumfuata Mtume salama si katika aliyoyafanya tu, mpaka aliyoyaacha kwa mujadala wa sheria. Maana kuna mambo ameyaacha kwa mjadala wa kimaumbile, huko hakuna kufuatwa Mtume salama. Lakini yale aliyoyaacha kwa mjadala wa sheria, sitakuwa pia tumfuate katika hayo. Lakini vile vile pia kuna yale aliyoyafanya kwa mjadala wa kisheria, lakini mambo yanamhusu yeye Mtume salama, kama kuongeza wake zaidi ya wanne, hakuna kufuatwa kumwigia mtu, kwa kuwa haya ni mambo ya kisheria sawa, lakini katika mambo yanamhusu yeye tu. Humchanganuo wote tutakuwa sisi tujue, alafu tujue ni namna gani sisi tumfuata Mtume salama katika mambo hayo, kwa kuwa kipimo cha mapenzi yetu sisi kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala kumfuata yeye Mtume salama, na vile vile kipimo cha mapenzi ya Allah kutupenda sisi ni kumfuata huyu Mtume salama. Tunaweza tukadai mapenzi kumpenda Allah na mapenzi ya kumpenda Mtume salama, lakini ni waongo, kwa kuwa tu ile njia na ile namna ya kumfuata Mtume salama sisi hatufuati hivyo tunavyotakiwa. Tumezua mambo mengine mapya, yale ambayo yapo katika sheria yakawa yanatushinda, tunazua mengine mapya. Kama tukishikamana yale ambayo yamethibiti katika sheria hatuyamalizi, lakini bado kuna watu wanaleta mambo mengine mapya ambayo hayapo katika sheria. Kwa hiyo kipimo cha mapenzi kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda Mtume sana ni kumfuata yeye mwenyewe, na hivyo hivyo kipimo cha mapenzi sisi kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumfuata Mtume salama katika aliyoyafanya na aliyoyaacha. Mtume salama kuna mambo aliyaacha kwa mujarradi wa sheria, mfano jambo la hija. Mtume salama katika ibada ya hija katika Al-Kaaba kuna baadhi ya nguzo alikuwa akizigusa pale, kama ar-ruknu al-yamani ambayo ndiyo kuna hajar aswad pale, Mtume alikuwa akigusa pale na ile hajar aswad akiigusu, na kuna nguzo zingine aliacha kugusa. Haiwezekani kutokea mtu leo akasema mimi nagusa juu huku ya Al-Kaaba, haitofaa kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa kuwa Mtume salama aliweza kufanya hivyo, lakini hakufanya. Aliweza kugusa nguzo zingine lakini hakuzigusa, na aliweza kugusa huko juu akawekewa kama ni ngazi akaenda kugusa, lakini hakufanya hivyo. Sisi tutakuwa tumfuate Mtume katika kile alichokifanya na alichokiacha. Sunna ni kumfuata Mtume salama katika alichokifanya na alichokiacha. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.